Tunashauriwa tunapokuwa tunapata matatizo mbalimbali ya kiafya kuwaona wataalamu ili tuweze kusaidiwa, wapime na wagundue nini tatizo na kisha watushauri. Hatuwezi tukamkimbia Mungu kwa sababu ya dhambi. Actually Mungu anatupenda na Mungu anapenda watu wenye dhambi kwa sababu ndiye aliyewaumba. Ni kama mzazi. Mzazi hata kama mtoto wake ni mwizi au ni kibaka, anampenda pamoja na kwamba ana mapungufu. Well, kumkimbia Mungu kwa sababu tunafanya dhambi ni sawasawa na kumkimbia daktari ukitegemea kwamba suluhisho la ugonjwa wako litapatikana. Mungu anataka akufundishe kuukataa ubaya. Mungu pekee ndiye anayeweza akatufundisha kuukataa ubaya. Na tunapomkaribia yeye na kutokumkimbia, tunakuwa kama yeye. We bear his image.